E bana, mambo yamekuwa ni magumu sana huko kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hili limekuwa ni sehemu ambalo limekuwa ni bonge moja la gogoro ambalo limekuwa likizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna watu wengine wakisema kwamba pengine labda ni mchezo fulani hivi ambao tunachezewa ili tuache kufocus na Zuchu kujifungua, tufocus na Zuchu na Diamond kuachana naye. Haya yote yanawezekana, lakini mimi nakupa kile ambacho tunakifahamu na ambacho kimekuwa kikiendelea. Unajua mpaka sasa hivi Zuchu amegoma kabisa kumsamehe Diamond Platnumz, na Diamond ameshatumia watu wengi sana kwenda. Tulipata taarifa kutoka kwa Baba Levo kwamba wameshatumwa watu wengi sana kwenda kumwomba msamaha Zuchu, lakini Zuchu anaonekana amekaza na mikazo yake iko pale pale. Kuna wengine wanasema kwamba Zuchu yuko na depression ya kutokana na uzazi, kwamba Zuchu inawezekana pia amejifungua, bado hatuna uhakika, ndio maana tunasema inawezekana amejifungua au la. Kwa hiyo kama kweli amejifungua, inawezekana pia yuko na depression ya uzazi, na ndio maana Diamond Platnumz kaamua kutulia kwanza, aache mtoto tafute siku kadhaa hivi, mzazi atulie, alafu ndo akayaongee wayamalize. Yote haya yanawezekana, lakini hivyo hivyo pia wengine wanasema pengine hili ambalo sisi tunalijadili labda ndo litakiwa lijadiliwe hivi, ili mradi ule mjadala wa kuhusiana na Zuchu kuzaa lifutike, au sio? Lakini pia nataka nikupe kitu kimoja. Unajua Diamond Platnumz akienda kumwomba msamaha Zuchu direct kabisa, nadhani haiwezi kuchukua muda mrefu sana kuweza kumkatalia, kwa sababu anaamini kabisa Zuchu lazima atamsamehe, na Diamond ni miongoni mwa msanii ambaye anapendwa na wadada wengi sana hapa nchini, na ikitokea watu wamepata nafasi ya kuwa na Diamond, basi Diamond atakuwa na wanawake wengi sana, au sio? Sasa ukiangalia haraka haraka, Zuchu kwa haraka kabisa lazima atamkubali kumsamehe Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza ni baba watoto wake, lakini pia pili atapata stress sana pale Zuchu ambapo atapokuja kuona Diamond Platnumz yuko na mwanamke mwingine na yeye pia ndo bosi wake huyo huyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamstress, kwa sababu tunafahamu mahusiano ya Diamond waga hayajifichi, ni mahusiano fulani ambayo Diamond anapenda kuweka wazi public vitu vyake, kila kitu, maisha yake, mtoto wake, wake zake na vitu kama hivyo hapo. So nahisi kama mtu ambaye atakayefaidi sana ni huyu ambaye atakuja baada ya Zuchu kuondoka. Sasa Zuchu unahisi ataishi maisha gani ya kisanii pale WCB? Kwa hiyo atawaza mbali, ataona kwamba nikiachana na huyu mwanaume basi mimi maisha yangu kwenye upande wa mziki yatakuwa yamekufa kabisa, au sio? So hii yote inawezekana yakawa ni mawazo sehemu ya Zuchu kuweza kuwaza hivyo, na itakuwa ni rahisi sana kuweza kumsamehe Diamond Platnumz kwa sababu ya hizi situation ambazo zipo. So mpaka sasa hivi tumeweza kumsikia Mwijaku pia anakuambia kwamba Diamond ameshatuma watu na watu, lakini Zuchu hana dalili yoyote ya kuweza kumsamehe Diamond Platnumz. E bana, kuna upande wa comment, dondosha comment yako tukae sawa.